My father, no, last year actually vitu zimehappen hapa kwa familia yetu mingi sana, kwa sababu ilikuwa last year mwezi wa 6 tarehe 17 I lost my elder brother.
Like how many months ago? Yes. Yes. You had the brother?
My elder brother who was a land registrar and who was the breadwinner, the sole breadwinner in the family, aliweza kuaga mwezi wa 6, ilikuwa tarehe 17, ambaye anaitwa Lamek Mochache, alikuwa land registrar hapo Kehancha.
Yes. Yes. Yes.
Then hiyo kitu ilichukulia my father has been sick.
Yes.
Saa ikafanya mpaka babangu na yeye akakuwa na depression, na yeye hakuchukua muda akaaga mwezi wa 9 hiyo hiyo last year, mwezi wa 9, na yeye pia ikakuwa na yeye pia ilikuwa tarehe 17 mwezi wa 9.
Oh. Yes. Akaaga. So imekuwa ikifuatana hivyo.
Then sasa ndio hii tena mwezi wa 6 this year.
Pole, pole mheshimiwa. God is there for you. Mungu atawapigania.
Thank you.
Ya basi mpenzi mtazamaji, karibu tena ndani ya Mwamogusii TV Nkoro Yomogusi, na nakwambia kwamba hapa ndipo ambapo station pekee yake ambayo inajali maslahi ya wenzetu wale ambao wako ndani na nje ya Kenya. Niko hapa kwa mheshimiwa ambaye ni Mheshimiwa Andrew Mochache ambaye kwamba I think in the last 2 weeks we were here na tulijaribu kuweka mambo yake wazi kwamba if our people can support him, tuone kama atakuwa kiongozi. Na mheshimiwa huyu kwa wale ambao labda mjui, for the first time you are watching this clip, ni mheshimiwa ambaye alipoteza mkewe kwa njia ambayo ni tatanishi miezi kama miwili ambayo imepita. Ikawa kwamba sisi kama Mwamogusii TV tangu hiyo safari tumekuwa tukimfika karibu, na kwa sasa hivi hata leo tuko hapa. Kura zilipigwa vizuri, lakini habari mbaya ni kwamba mheshimiwa hakuweza kupata kura za kutosha kumwezesha yeye mwenyewe kuchaguliwa kuwa kiongozi wa maeneo haya ya Kisii Central. So tuko hapa. Jinsi ambavyo tumeanza safari hii ni vizuri pia tuifuatilie mpaka mwisho na tukwambie kwamba ni nini ambacho kiliweza kufanyika. Na asante sana kwa wale ambao bado mnaendelea kusimama na mheshimiwa for long time, since mkewe aweze kuaga na hadi kwa sasa mmemfika karibu. Ni jambo la muhimu, ni jambo la maana sana wakati ambapo unakuta kwamba watu wako wanakufika karibu, na tunasema kwamba huo ndio urafiki ule ambao tunasema kwamba urafiki wa kweli. Kuna wakati ambapo unakuta kwamba una marafiki, lakini marafiki wale ni wakati ambapo uko na kitu, something to share with them. Lakini wakati ambapo unakuta kwamba you don't have anything, you have a lot of problems, unakuta kwamba wengi wanakutoroka wakati wa matatizo, wakati wa mambo mengi, wengi wanakutoroka. But when you find that una marafiki wa kukufika karibu each and every moment, unahitaji mtu wa kukufika karibu, unasema kwamba niko na marafiki wa kweli. Na marafiki wa kweli ni akina nani? Ni wewe mpenzi mtazamaji ambaye umekuwa ukisema kwamba we need to support this guy wakati ambapo anatafuta kura, wakati ambapo atafuti, wakati wote nataka tumfike karibu even if we don't know him. Rafiki wa kweli ni yule ambaye hachagui kwamba unamjua huyu ama umjui. Do you benefit anything from him or her or you don't benefit? So that's why we here kama Mwamogusii TV, na leo tumekuja kujua kwamba habari ni hivi, ni ipi, kwamba kuliendaje, alishinda na kura ngapi? Je, watu walikuwa wamepigia maoni yake debe ama bado alikuwa mbali? Mheshimiwa, karibu. Mheshimiwa, kuna wanadada hapa mrembo kweli, mrembo. Habari mheshimiwa, hata kama una mtoto acha tusalimiane. Mrembo anaendeleaje?
Mrembo ako sawa kabisa.
Ako sawa.
Ako sawa kabisa.
Hey, ako na very very beautiful young lady here na ni malaika wa Mungu. So mtoto anaendeleaje?
Ako salama kabisa.
Yes. So mtoto by the way anaitwaje?
Huyu anaitwa Leila Gift.
Leila Gift.
Tulikuwa tumbadilishe jina aitwe Trizer Gift, but Kwa sababu tuliona hilo jina linaleta shida kwa mtoto mkubwa, ndio maana tuliacha kwanza aitwe Leila Gift, but ndio tubadilishe baadaye.
Yes. Yeah. Yes. Yes. Yeah. Oh, that's fine. Unajua wewe ni mheshimiwa.
Yes.
Hata kama hukupewa, wewe ni mheshimiwa. You remain to be. And I think at the end of the day, lazima Mungu atakupatia kiti.
Asante.
Kwa sababu Mungu akishapanga mambo ni vigumu mwanadamu kupangua.
Kabisa kabisa. Ni kweli.
Tumekuja leo tena kukujulia hali tujue kwamba mtoto anaendeleaje, watoto wote wakoje, we mwenyewe kura ziliendelea vipi? Tuanzie mambo na kura. Watu walikupigia kura?
Watu kwa ukweli, watu walitoka wakanipigia kura.
Yes.
Na hata ambaye alishinda alinishinda kwa kura kidogo sana.
Kama ngapi hivi?
Na kwa hivyo zilikuwa kura ya around 100 votes, only 100 votes.
Only 100 peke yake? Oh my God.
So watu walijitokeza wakanipigia kura, walisimama na mimi, na kwa ukweli nilipigiwa kura.
Yes. Aha. Yes.
Hata mimi nilishangaa kwamba kweli niko na watu.
Ulishangaa. Yes, watu wanakupenda. Oh, that's good.
Yeah.
So tuseme kwamba ulikuwa namba 2?
Nilikuwa namba 2, na tuseme pia chama ilikuwa na shida kidogo kwa sababu mimi nilikuwa kwa chama yenye haijulikani hapa vizuri, na as compared to my competitor mwenye alikuwa na kwa chama ya ODM, ODM hapa ni ODM zone, na sasa obvious yeye lazima angekuwa mbele kwa sababu ya chama peke yake.
Aha. Ah, yes. Yes. Aha. Yes. Aha. Chama ilimuuza.
Ilimuusa zaidi. Na kwa hivyo mimi nashukuru sana watu wetu. Ukweli kabisa watu walijitokeza wakanipigia kura, na nashukuru sana kwa sababu hapana, na ukweli watu walinipigia kura ile ya ukweli.
Yes. Hujavunjika moyo. Hujanyong'onyea, unasikia kwamba
Sasa tunasema ni wakati wa Mungu ukifika hakuna mtu ambaye anaweza kataa.
okay. Yes. Mhm.
So kama hatukupata tunajua haukuwa wakati wa Mungu, wakati wa Mungu unakuja.
Yeah. Yes. Aha. So unaona kama kesho uko na better chance tu.
Yeah, kabisa kabisa.
Okay. Oh, that's fine. So pia tuseme kwamba mambo ya chama yamekuangusha, mambo na resources pia ama
Yeah, resources sikuwa na kitu, na kwa ukweli hawa watu hata kama walinipigia kura, hakuna mtu nilipea kitu hata kimoja.
Yes. Aha.
Hakuna mtu nilipea pesa hata shilingi moja.
Yes.
Hawa watu walijitolea tu wakanipigia kura bila kuwapea kitu chochote.
Aha. Yes.
Kumaanisha hawa watu walisimama nami bila kuwapea chochote.
Yes. Okay.
Kwa hivyo kwa kusema ukweli mimi sikuwa na resources zozote, sikuwa na sponsor wowote ambaye angenisponsor.
Yes. Yeah. Aha.
Lakini kwa hivyo nashukuru Mungu kwa sababu wenyewe tuliepuka washindi, hata kama ni hivyo, hata kama nilikuwa namba 2 mimi nasema tuliepuka mshindi, tuliepuka mshindi.
Aha. Okay. Aha. That's fine, that's fine.
Yeah.
Sijui kama mheshimiwa mnakutana mnafanya postmortem, mnasema kwamba hapa tuliotea, next time we wanna do this and that, na kama labda umeitana hawa watu, even if you don't have anything, you can call them uambie mimi sina chakula kusherehekea ama nini na nini, but nataka ni waite tushukuru Mungu pamoja kwamba we really tried but we didn't make it. So have you talked to your team?
Exactly, the team, the campaigning team ambayo ilikuwa immediately wakati tulimaliza kura, kesho yake niliwaita, tukakaa chini, tukaongea, tukawaambia kwamba asiyekubali kushindwa si mshindani.
Yes. Aha. Yes. Aha, sure.
Kwa sababu hata kuna wengi ambao walikuwa wanaona kwamba kuna mahali shida ilikuwa, wakataka hata tuweke kesi kidogo, lakini nikawaambia hapana, hakuna haja ya kuweka kesi kwa sababu Mungu mwenyewe anajua.
Mhm. Yeah. Aha. Aha. Yeah.
Haya, hii kesi hata kama ingekuwa ni kesi, lakini Mungu mwenyewe atasimama na ataonekana.
Okay. Okay. Wajua spade is a spade and kijiko ni kijiko.
So hivyo
Je, kulikuwa na madai ya udanganyifu pale? Unakisia tu, unaona kama kuna kasoro mahali.
Vile unajua unaweza sema ilikuwa wakati umejionea kwa macho yako, lakini wanavyosema watu
Yeah. Yes. Madai. Aha.
kulikuwa na udanganyifu mahali kwa sababu kulikuwa na watu wa propaganda.
Yes.
Hata hiyo siku yenye kesho yake ndio tufanye elections, kuna watu walikuwa wameandika vijikaratasi wakaweka njiani kwamba nimeacha kuulizia, kwamba nimepata kazi kwa kaunti, sasa nimeacha kuulizia.
Aha. Oh, yeah. Nilisikia. Ehe. Ehe. Mhm.
Kesho yake pia watu walisimama, walikuwa na pesa mingi sana wanapatia watu hata kwa line, kwa mlolongo, wakiwaambia kwamba pigia somebody kura, msipigie huyu kijana, huyu bado ni mdogo, ya vitu kama hizo.
Pale kwa mlolongo pale. Yes. Yes. Aha. Ehe. So kuna vile mambo ya kwenda sawa, lakini yote tumwachia Mungu.
Ya kuna vile hayakwenda, tunamwachia Mungu tu.
Sasa vipi, sijui kama una uhusiano mzuri na watu ambao wako county hapa, kama if you can be given something, ulipata shida na hatuwezi tukakwepa hilo, lazima ungepata something cha kulinda watoto.
Yeah.
Najua ni kazi ngumu. Sijui kama una mkabala mzuri na watu wa county hapa, kama mheshimiwa wetu ama governor ambaye ameingia sasa hivi, if you can be given something, maybe umeweka karatasi ndani ama uko sawa?
Oh, tushaweka karatasi.
Yes.
Na kwamba ni kweli kwamba zote tulikuwa Azimio na zote tulikuwa tuna support mheshimiwa wetu Simba Arati.
Yes.
Na tuko na matumaini kubwa kwamba hata sisi atatukumbuka kwa sababu sisi pia tulisimama na yeye. Na tuko na matumaini kwamba pia sisi atatukumbuka.
Oh, so that's fine. So kuna mikakati.
Kuna mikakati.
So we hope kwamba utapata something in the county maybe ya kushikilia kidogo for the sake of the children.
Yeah, hilo ndio ombi letu, hilo ndio ombi letu na tushaweka applications. Sasa we are just waiting tuone kama Mungu atafungua njia.
Okay. Mheshimiwa, sijui kama Simba Arati akona kesi yako? As in what you've been passing through maybe and all these things.
Kumufikia ni shida.
Yes.
Kumufikia ni shida.
Yes.
Lakini nikidhani anaweza kuwa nayo, lakini mimi mwenyewe hatujai kutana naye kwa sababu ya unajua kukutana na mheshimiwa kama yule si rahisi. Yeah.
Okay, that's fine. Naona kama mtoto hajakunywa maziwa, eh?
Ndiye ameamuka.
Ndiye ameamuka, eh?
Ndiye ameamuka.
Oh, I think pia akajua kanamuumiza. So tumekuja leo, ola nimekuja leo kwa sababu ya people have been supporting you, I know. Hata kwa maombi.
Kabisa, kabisa.
Na pia last time wakati tumeweka clip, kuna mara ambapo naona kama tulikosea namba moja. There is somebody alijaribu kutuma kitu kadogo kusupport watoto, akaniambia imeenda kwa mtu mwingine, lakini uzuri akaweza kureverse and then maybe sijui kama alikuwa na moyo wa kutumia tena.
Alinitumia.
Oh, that's fine.
Yeah.
So kwa wale ambao wapenzi watazamaji unatutazama, this brother of ours alipata shida, na kwa wale ambao wanaielewa, I think I don't have to explain more about it, but Mungu amekuwa mwaminifu and I thank you guys, wale ambao wako nje na wanasema kwamba wacha tu support ujamaa in season and out of season. Wakati huu ni wakati ambapo ame lose kiti, lakini tunashukuru Mungu kwamba he was number 2 and he was standing a better position ya kuwa kiongozi. So for now ni ile kwamba tumwombee, but there is something here ambacho kimetuguza sisi na ndio maana tunakuja labda wakati mwingi kuna watoto wadogo hapa, mamake mama yao hayupo, aliitwa na Mungu. So hawa watoto wanahitaji support, they need your support, na pia mheshimiwa anahitaji support. Kuna watoto ambao anafunza by now, wacha tuseme in general kwamba anahitaji support both ya watoto na both ya kukidhi mahitaji yale ambayo kunayo. Kwa wale ambao wamekuwa wakimsupport in one way or the other, tunashukuru. For those ones have been also calling him, comforting him, praying with him. Nashukuru pia sana, Mwenyezi Mungu apate kuwabariki. So nimekuja leo kwa sababu ya kina dada tu pale na jamaa ambao wamesema kwamba we need to do something kwa watoto hawa. Nikaja nimeleta vitu vichache tu vya kuweza kusupport hawa watoto tuone maisha yao ikisonga songa, na maybe kesho kesho kutwa, maybe for those ones ambao watakuwa interested nao pia kutoa chochote kile ambacho kitawezesha mheshimiwa huyu kuchunga watoto vizuri, tutaweza kushukuru. Kuna group ambayo tuko nayo ya WhatsApp, si group kubwa, ni group changa kidogo sana ya watu wachache. Iko na watu wachache sana, na I want to give you the number if you will be interested. Yeah, nataka nikupe namba kama utakuwa na moyo wa kuingia pale itakuwa vizuri. Let me give you this number. Unaweza ukaandika mahali na ni 0718 27 06 13, 0718 27 06 13. Save this number. Na hii ni WhatsApp group tuko nayo kidogo tu ya kusupport mheshimiwa kwa kile kidogo ambacho utakuwa nacho. Huyu anaitwa Nancy, anaitwa Nancy. So you can save this number. Ni yule Nancy mmoja wa Team Strong. As I told you, we have Mwamogusii Team Strong and the other one main Team Strong. So watu wa online wote, watu wote, kama ule wimbo ambao mliimba pale, naona umeenda almost 230,000, au ni watu wengi sana ambao wameona that clip.
Kabisa.
Maybe one word to them as I'm checking the real names for Nancy M-Pesa name.
Oh, thank you. Asante sana. Kwanza mimi ni Andrew Moindi Mochache, yule mmoja ambaye alipoteza bibi yake na ambaye mumesimama na yeye sana.
Kwanza kabisa nawashukuru wale ambao mmekuwa mkiwatch na wale ambao mmekuwa mkifuatilia historia yangu. Nawashukuru sana, Mungu awabariki. Na kwa wale wote ambao mmesimama na mimi kwa njia moja au nyingine, mimi kama Andrew Moindi Mochache nawashukuru sana. Mungu awabariki na Mungu awafungulie njia, na kwa zaidi ya yote Mungu aweze kubariki familia zenyu. Mungu awabariki sana. Mimi ni Andrew Moindi Mochache. Asante. Na huyu wangu hapa ni mtoto wangu anaitwa Amelia. She's my firstborn. Anaitwa Amelia Nyaboke Andrew. Yes.
Na yule mwingine?
Yule mwingine anaitwa Leila Gift Andrew, but very soon nitambadilishia jina aitwe Trizer Gift. Aitwe Trizer Gift.
Hawajaanza kuingia shule.
Huyu mkubwa, Mungu akipenda, next year ndio nitamchukua shule.
Yeah, kuna wale walisema kwamba you are supporting two kids.
Yeah, kuna sister yangu ambaye alikuwa ameaga, alikuwa ametangulia kuaga, akaacha watoto wawili, ambao mmoja sasa amefika university, anasoma Meru University, pia mimi ndio namsomesha. Na kuna mwingine ambaye ako high school anasoma Nyansiongo St. Kizito, ako sasa form 2, bado mimi ndio namsomesha. Na pia kuna watoto wa brother yangu pia na yeye alikuwa ameaga mapema kidogo, ambaye anaitwa Cyrus. Pia kuna watoto wawili na wote wako university. Mmoja ako Kisii University anasoma parallel, na mwingine ako Mount Kenya University pia. Sasa nao pia wananitegemea. Na pia kuna watoto wa brother yangu ambaye anaitwa Lamek ambao pia wananitegemea, though wao mama yao anawashughulikia kwa sasa, lakini pia with time pia na wao lazima itabidi na mimi niingishe mkono wangu kwao. Asante.
Yeah, there is watu wetu wa kijiji walikupigia kura. Utawaambia bado unasimama tena next time. Hata kama ni miaka 5 ijayo bado tunaona kama ni kesho. So bado una moyo ama umevunjika moyo?
Kwa kweli siasa mtu kama ushaingia si rahisi kuacha. Na kwa sababu hiki ndio kitu ambacho nimesomea, kitu ambacho tunaita public administration and political science.
Yes.
Sioni nikiacha siasa, itabidi niendelee. Na kwa hivyo watu wangu ambao walisimama na mimi, na kwa ukweli watu walisimama na mimi.
Yes.
Ile ya ukweli ile tuseme, bila kupewa chochote, bila kuongwa, walisimama na mimi.
Okay.
Na kwa ukweli lazima niwashukuru na niwaambie kwamba Mungu awabariki, Mungu aweze kuwaonekania kwa njia zozote zile.
Yes.
Mungu asimame na wao, abariki familia zao. Na zaidi ya yote, Mungu akitujalia 2027 bado tutakutana pale.
Yeah, you'll be there. Okay, that's fine.
Asante.
That's fine. No, ndo mambo ya mheshimiwa hayo, na tunashukuru Mungu kwa hilo. Kwa sasa tutataka tumkabidhi vile vitu ambavyo tumeweza kuleta vidogo vichache, mheshimiwa apate kuchunga nazo watoto, and I know whoever has done that, kwa wale ambao wote wame contribute, Mungu atawabariki. Mungu aliye juu atawabariki. Whatever we have, it belongs to God, and when we give ni njia moja ya kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu pia ametupa tupate kupeana. So for now nakupa namba hiyo ya M-Pesa ya Nancy Obara, nimeshakupa namba hiyo, kaiandike pia, nitaandika kwenye screen. So if you wanna join that group, send that money to that lady. Na msichana huyo moja kwa moja ataweza kuchannel tu mheshimiwa, tuone kama hiyo pesa itamsukuma kidogo. Enseye nokobwate nabwate ko yomubwata omwabo omubwata koboko ochaka.
Asante.
Usawa? Asante. Acha tu.
Kuna kitu nilisahau.
Okay.
Nilisahau kusema kwamba kwa kweli hii imekuwa ni safari yenye ilikuwa ya challenge sana.
Yes.
Ilikuwa na changamoto mingi sana. Kwa sababu unajua hakuna kitu kibaya zaidi kama kupoteza bibi ambaye ni mke wako, mtu ambaye mnapendana zaidi.
Yes.
Na zaidi ya yote yeye ndiye alikuwa my strategist. She was a very good strategist. Na hata tungekaa chini, yani kustrategize vitu ilikuwa rahisi sana kwake, na alikuwa anapenda kufanya vitu kama hizo.
Yes.
So imekuwa ni challenge kubwa sana, kubwa sana kwangu, but kwa yote yale tunamshukuru Mungu.
Yeah.
Tunamshukuru Mungu kwa sababu kila jambo ambalo linafanyika Mungu ako na sababu.
Yeah.
Na Mungu kweli ako na uwezo wa kusimamisha chochote, na ako na uwezo pia wa kuwezesha chochote ili kiweze kutendeka.
Yes. Amen.
So naamini kwamba Mungu alikuwa na yule yule Mungu bado Ndiye yako hata bado anasimama na sisi.
Okay.
Asante.
Okay. For now, there is those things anajua kwamba hujaziona na tutakupatia moja kwa moja so that we display whatever we have brought, isije kaa kwamba tumeleta gunia.
Hey, thank you. Thank you.
Watu wanafikiri kwamba tuna kitu na kumbe ni magunia tu tumepepa. So I wanna give you kitu moja kwa moja kipate kuonekana, and if anybody ambaye yuko pale anaweza sema I need to buy you something like that, so itakuwa vizuri.
Yeah.
In advance, hata kama hujaona vitu ambavyo tushaleta, utawaambia nini hawa wapendwa ambao hamjuani, hamjaionana, but they have decided to say kwamba mheshimiwa, we have to stand with you?
Okay. To be very honest, I want to give my sincere thanks kwa wale ambao wamenisupport. Mungu awabariki sana.
Yes.
Ile kwamba mnasaidia mtu ambaye hamjuani na yeye si kitu rahisi sana.
Yeah.
Lakini kwa huo moyo ambao mko nao, Mungu awabariki na Mungu awasindizie kwa yale yote na Mungu awasaidie ili aweze kuwafanikisha kwa mipango yenu yote ile ambayo mko nayo. Kwa huku kunisaidia ambako mmenisaidia, Mungu awabariki sana.
Yes. Okay.
Na Mungu asimame na nyinyi na aendelee kuwaonekania kwa kila jambo.
Okay.
Asante.
Mheshimiwa, kuna wale labda wanafikiri kwamba yule ni rafiki wa Dennis, mbona naenda huko sana nini nini. Sema kweli, tunajuana kweli?
Mimi kwa kweli Dennis, tumejuana the first time ambayo umekuja kunitafuta ili uweze kunifanyia interview.
Ehe. Yes.
Hiyo ndio the first time ambayo tulijuana. Na kwa kweli hatuna uhusiano wowote.
Hata matanga tukifanya huko unanijua.
Hata matanga mimi nilikuwa natafuta services.
Ehe.
Nilikuwa natafuta services.
Yes.
So nikapata kuna kijana wako mmoja akaniambia kindly tunaweza offer this service.
Yes.
Na ukweli tulikutana na akakuwa rafiki mwenye aliniambia tu nilipata, yani anakubali kwa ile bei yenye nilikuwa nayo. Sikuwa na pesa lakini akakubali ile kidogo yenye nilikuwa nayo.
Yeah.
Na hivyo ndio tulianza kujuana. So sisi hatukuwa na urafiki wowote, lakini kwa sasa lazima sasa unajua akufaaye kwa dhiki ndiye rafiki.
Asante. Yeah, ndio rafiki. Unajua yes.
Sasa kwa hivyo na mimi lazima sasa umekuwa rafiki automatic sasa.
Asante. Thank you. Unajua kuna wale anaweza fikiria kwamba huyu ni rafiki wa Dennis, oh, mbona anaenda sana. Mimi huyu jamaa tulikuwa tunajuana. Hata nimemuona, nimesikia kwamba mheshimiwa amefiwa, nimemuona tu hiyo siku ya msafara, siku ya mazishi up to where we are now.
Kabisa kabisa.
So usije ukamistake ukasema kwamba rafiki yake huyu mbona anaenda sana. So whoever ambaye tunakutana naye ni rafiki yetu, ni rafiki yako, ni ile kwamba acha tufikane karibu wakati ambapo kuna joto, kuna baridi. Vile ambavyo mheshimiwa anasema kwamba akufai kwa dhiki ndiye ambaye ni rafiki. Kwa sasa ndugu, unaweza leta hizo vitu. Dada, si utusaidie hapa kidogo. Baba, come over.
Mama, simama ushike. Basi, angalia.
So sijui tutaekelea wapi.
Ah, thank you.
Hii ni maziwa. I think ni ya mtoto mdogo.
Ah, thank you. Maziwa hii ni ya mtoto mdogo. Yeah, asante. God bless you.
Amen. Na hii sijui ni ya nilipatia pesa mama, my wife, akanunua hizi vitu. So I didn't know kwamba hizi zina, kwa sababu tuna watoto wadogo actually.
Hii ndio anapangusiwa.
Niko na mtoto mdogo ambaye anatoshana na yule, lakini wangu anatembea kiasi.
Hii inaitwa wipes.
Na mwingine oh, hiyo ni ya wipe.
Hii unapanguzia.
Oh, okay. Kuna vitu ambavyo hatujui.
Sasa hata mimi imebidi nijue.
Yeah, kwa sababu umeingia kwa hicho kiatu.
Imebidi nijue kwa sababu lazima
Na hii I think huyu si anakunywa chai.
kabisa, kabisa.
Hiyo ni sukari.
Thank you so much. Thank you so much.
Sabuni, nguo ziki.
Thank you so much.
Yeah, sasa hizi vitu zitakuwa kwa mkono mingi.
Acha nitaleta, enda ulete kitu kubwa.
Can you bring something?
Leta hata plastic kubwa. Leta hata plastic kubwa.
Yeah, kwa yeyote ambaye anaona kwamba anaweza ongeza hizi vitu pia, watoto ni wachanga na wanaendelea kukua for long time they will be using this. I think you can unaweza ukaungana na Nancy hapo mkafanya mambo hapo online, then kesho kesho kutwa tukitumwa hapa tutaweza kuja. Yeah, nakaa mbali kidogo eh. By the way, you lost your, was it your father?
Yeah, my father.
Like how many months ago?
No, last year actually vitu zimehappen hapa kwa familia yetu mingi sana kwa sababu ilikuwa last year mwezi wa 6 tarehe 17 I lost my elder brother.
Yes. Yes. You had the brother?
My elder brother who was a land registrar and who was the breadwinner, the sole breadwinner and the family, aliweza kuaga mwezi wa 6, ilikuwa tarehe 17, ambaye anaitwa Lamek Mochache, alikuwa land registrar hapo Kehancha.
Yes. Yes. Yes.
Then hiyo kitu ilichukulia my father has been sick.
Yes.
Sa Ikafanya mpaka babangu na yeye akakuwa na depression, na yeye hakuchukua muda akaaga mwezi wa 9 hiyo hiyo last year, mwezi wa 9, na yeye pia ikakuwa na yeye pia ilikuwa tarehe 17 mwezi wa 9.
Oh. Yes. Akaaga. So imekuwa ikifuatana hivyo.
Then sasa ndio hii tena mwezi wa 6 this year.
Pole pole mheshimiwa. God is there for you. Mungu atawapigania.
Thank you.
Yeah, I think hizi pia ni sabuni.
Thank you. Yeah, asante, hizi ni za mtoto.
Ni za mtoto. Yeah.
Thank you so much. God bless you. Asante.
I think mafuta pia wanajipakanga.
Asante. God bless you, ma'am.
Na hii sijui ni
Yeah, ma'am, ndio hii mheshimiwa.
hii unga ni ya huyu eh?
Hii, yeah, hii ni ya huyu.
Okay.
Yeah.
Kumbe hizi vitu zote unajua.
Kabisa kabisa.
I think ile kuna maziwa, kuna maziwa hapa.
Ni ya hii.
Kuna ingine kwa sababu hiyo ni ya yule mtoto mdogo.
Oh, sawa.
So this one is a Weetabix, eh? Naona iko na nini?
Ya kabisa.
Hii ni mananasi na hii ni sandale. Hizo ni vitu mingi.
Hiyo yenyewe sijaitumia, lakini nimeona itakuwa ya huyu mtoto.
That's divine. Sasa I think atakorogewa na hiyo maziwa.
Asante. Yeah.
Atakorogewa na hii maziwa.
Thank you. Thank you so much. God bless you.
And yeah.
God bless you.
Sasa hizi ni blanketi.
Hizi ni diapers.
Hizi ni diaper za huyu.
Kuna za huyu juu nimeona kuna size 2, size 2 ni ya yule mdogo na size 4 ni ya huyu mkubwa.
Yes. Okay. So I think it's our sukuma for some time.
Kabisa kabisa.
Na
Hii ni msaada kubwa sana, hii ni msaada kubwa sana kwa yule ambaye anajua kununua hizi vitu.
okay.
Hii ni pesa mingi sana imeingia, pesa mingi sana.
Ehe. Sina gharama. Kwanza kuna kitu kibaya ni ile kwamba uende ulete moja tena unachoka sana.
Unachoka sana.
Okay, so I think zitakupost. Na hii ni ya?
Kabisa kabisa. Hii sasa, hii ni ya kuweka kwa nguo wakati umemaliza kuosha nguo, unataka nguo zinukie vizuri, unaongeza.
Yes. Ehe. Oh, that's fine. Sinaona sasa mambo ni sawa.
Kabisa kabisa.
I think say one word to these guys again.
Mungu awabariki hadi mshangae. Kwa kweli, kwa kweli, I cannot take this one for granted.
Yes.
Hii ni msaada kubwa sana na ukweli mimi nimeshukuru sana na ukweli nimefurahi sana.
Yes.
Hata huyu mtoto hata ingawa ni mdogo, hata yeye ameona.
Ameona.
Hata yeye ameona. Kwa kweli, ya mtu anaweza sema ati kwamba huyu mheshimiwa sasa mheshimiwa anasaidiwa.
Naona anapeleka macho juu chini. Yes.
Kwa kweli, acha niwaambie kwa kweli. Sometimes mtu unaweza tumia, especially kitu kama ukuwe na matanga.
Yes.
Najua sometimes watu wanadhani kwamba matanga inafanywa bure.
Yeah.
Sometimes unaingia kwa mfuko mpaka unamaliza kila kitu ambacho ulikuwa nacho.
Everything. Yes.
So kwa wale ambao mmenisaidia, Mungu awabariki. Hamwezi mkajua ni wapi mmenisaidia, lakini mimi na Mungu tunajua ni wapi ambapo mmenisaidia.
Amen. Amen.
Sasa kwa hivyo, in a very special way, nimeshukuru sana.
Yes.
Mungu awabariki na Mungu azidi kuwaonekania maishani mwenu.
Okay. Okay. Kuna wale ambao watasema kwamba mheshimiwa nataka kuongea nawe moja kwa moja, or I want to send my contribution maybe direct to you.
Asante sana.
Give them your number then.
Okay, my number is 07 14 483 658.
Yes.
Nirudie 07 14 483 658.
Rudia mheshimiwa. 14 483 658.
Yes, jina ni Andrew Moindi Mochache.
Majina ya M-Pesa Andrew Moindi Mochache.
Mochache. Yeah.
But nakuta kwamba M-Pesa sometimes wakati you give me three names, nikienda pale nakuta ni majina mawili tu.
Oh.
Unaweza kuwa hayo ni ya ID Andrew Mochache.
Itakuja Andrew Mochache. Andrew Mochache, yeah.
Okay. Hapo ndo confusion inakuanga kwa sababu at times nakuta kwamba majina ni matatu.
Andrew Mochache.
So wapenzi watazamaji, hapo ndipo tutafika kikomo cha kutembelea mgeni wetu ama mheshimiwa wetu. Kile ambacho nakusihi ni kwamba stand with him in prayer. Mungu ampe amani, Mungu ampe uvumilivu, Mungu ampe moyo wa kuweza kuchunga watoto asiwe na stress. Na if you can be able to support him in any way, tutaweza kushukuru sana. Endelea kutazama Mwamogusii TV, Nkoro Mwamogusii, nakwambia kwamba ni station yako, ni station yangu. Wakati ambapo kuna mambo kama haya machache machache tunaweza kushughulikia in the society, tunakuomba kwamba upate kushirikiana nasi. Right now as we talk, kuna wanafunzi wengi sana ambao hawajaenda shule. Napigiwa simu, kuna wanafunzi kama wawili Keumbu. Kuna wanafunzi, let me tell you, I have a lot of cases ya watoto ambao hawajasoma. Sasa hivi mheshimiwa angechukua, mimi ningekuja nimufinye, nimwambie mheshimiwa, tafadhali nataka usaidie hawa watoto because we have been in this journey together.
Kabisa. Kabisa kabisa.
Ningekuja kwake nimwambie kuna watoto ambao wanahitaji kwenda shule. Lakini naamini kwamba governor wetu ambaye ameingia, Cases kama hizi ambazo labda za channel hatuwezi tukashughulikia na mambo mengine, labda hata cases tutaweza ku hand over kwake, ikiwa kwamba tutapata watu wazuri ambao watakuwa kwenye ofisi ya mheshimiwa na watafikisha ujumbe. Kuna kesi, a lot of cases inside here, na tutajua kwamba labda zinaenda kushughulikiwa moja kwa moja. Kwa hivyo ukichagua kiongozi mzuri, ukichagua kiongozi ambaye tunaweza fikia kwa haraka, inakuwa kwamba ni haraka sisi kutatua matatizo yetu ambayo yale ambayo tuko nayo. So for now tunakuacha tukwambie kwamba Mungu aweze kubariki hadi tutakapoonana wakati mwingine. Ni nini sijaongea tena mheshimiwa? By the way, unakaa wapi?
Mimi nakaa hapa Kiamabundu.
Yes.
Nakaa hapa Kiamabundu.
Kiamabundu iko wapi?
Kiamabundu iko karibu na Milimani. Kutoka Kisii Town unaingia kwa barabara yenye inaenda Christa Marian Hospital. Then from there is just 3 kilometers mpaka ufike home.
That's fine.
Hapo ndio nyumbani.
Hapo ndipo ambapo mheshimiwa anakaa. Mpigie end time, talk with him, pray with him, najua kwamba yote yatakuwa mazuri. Wacha tukuache, nikwambie.
Na kwa hivyo nikimalizia kushukuru hii TV ya Mwamogusii, kwa kweli inafika watu karibu na kama mimi imeniinua sana. Na ninawashukuru sana na ninawaombea Mungu azidi kuwaonekania. Na kwa kweli yule yeyote ambaye ako pale nje, unaweza sema ati kwamba mheshimiwa mzima ati amekuja kusaidiwa. Mimi nakwambia ukweli, mtu akiwa na shida, shida imjui mtu ambaye ni mheshimiwa ama ni nani. Shida ni kwa kila mtu.
Kweli.
Na ile kidogo ambayo unasaidia mtu, usiichukulie ati ni mzaha. Mungu atakusaidia kutoka kwa hiyo kidogo ambayo umesaidia mtu. Na najua kuna watu wengi sana pale nje pia ambao wanahitaji usaidizi kama huu. Ndio nasema Mungu akinifungulia njia, hata mimi nitaanzisha foundation ambayo itaitwa Mochache Foundation ya Na ikishirikiana na Mwamogusii ambayo itasaidia watoto mayatima na wajane.
ikishirikiana na Mwamogusii.
So kwa vile mimi mwenyewe ninaelewa vile watu husumbuka na yale watu ambao hupitia, mimi pia lazima nisimame na watu.
Mheshimiwa, Mungu akubariki sana na Mungu ajibu maombi yako. Kwa sasa tunakuaga mpenzi mtazamaji, nakwambia kwamba endelea kutazama Mwamogusii TV na usikose kusubscribe, kushare. Kama kilipu kimekupendeza hiki, share to your friend, weka timeline yako ya Facebook pale kila mahali kuhakikisha kwamba Mwamogusii TV tumetamba. Kwa sasa hivi tuko mahali ambapo kunaitwa Nyanchwa, Mwanyagetinge ndo ofisi zetu ziko. Tuko na audio studio. We give service ya kucover functions, matanga, harusi, birthday, everything. Pia tunahitaji kuinuliwa kama Mwamogusii TV ili tupate kuinua wengine. Mungu akubariki, tuendelee kuonana na tunakuambia kwamba genderera kurigereria Mwamogusii TV, eye nero enkoro y'Omogusii.
Ase ense eyo engiya, noro omochie omuya, orabe obotambe, nomosunte toiyo, totinyigwa mariga, obororo bosire, bari kobara engaki, mosunte toiyo, totinyigwa mariga, obororo bosire, bari kobara engaki, mosunte toiyo. Biseri bie chilulu, ase omochie omuya, chinchera chi'edhahabu, nomosunte toiyo, totinyigwa mariga, obororo bosire, bari kobara engaki, mosunte toiyo, totinyigwa mariga, obororo bosire, bari kobara engaki.
Toyo. Bisieri bitasikwe gochi omuya, macho bogemasoka nomosunte toyo, totinyi bw'amariga, obororo bosire, mbari kobara engaki mosunte toyo, totinyi bw'amariga, obororo bosire, mbari kobara engaki mosunte toyo. Tibagande tisase ase omochie omuya, ng'ondinde omobaso nomosunte toyo, totinyi bw'amariga, obororo bosire, mbari kobara engaki mosunte toyo, totinyi bw'amariga, obororo bosire, mbari kobara engaki mosunte toyo, machozi yatafutwa, kifo hapa na pale, hawahesabu siku na hapana giza, machozi yatafutwa, kifo hapa na pale, hawahesabu siku na hapana giza. Totinyi bw'amariga, obororo bosire, mbari kobara engaki mosunte toyo.
Onye kura ngwakuyare tange yane naye Mwamogusii. Onye kura ngwakuyare tange yane nakwera Mwamogusii. Mwamo, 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 mwamo. Mwamogusii TV. Mwamo, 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 mwamo. Mwamogusii TV. Mwamogusii TV yaretire oborabu. Mwamogusii egoseri obotaka Gusii. Mwamogusii TV yaretire oborabu. Mwamogusii egoseri obotaka Gusii. Naigure bagokwana Onyamo, Mwamogusii TV. Naigure bagokwana Onyamo, Mwamogusii TV. Onye gotagete chikamera chinde chikoiruruka igoro, onye gotagete chikamera chinde chibwate chimbaba. Mwamo, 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 mwamo. Mwamogusii TV. Mwamo, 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 mwamo. Mwamogusii TV. Obwate omoyiga otaete omosiki. Mwamogusii TV. Obwate omoyiga otaete chidansa. Mwamogusii TV. Obwate omoyiga otaete chibicha. Mwamogusii TV. Obwate omoyiga otaete chikamera. Mwamogusii TV. Obwate omoyiga otaete live streaming. Mwamogusii TV. Mwamogusii TV yaretire oborabu. Mwamogusii egoseri obotaka Gusii. Mwamo, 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 mwamo. Mwamogusii TV. Mwamo, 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 mwamo. Mwamogusii TV. Mwamo, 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 mwamo. Mwamogusii TV. Mwamo, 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 mwamo. Mwamogusii TV.
Enkoro
Nigo oenderete korigereria Mwamogusii TV, enkoro y'omogusii.